Masomo ya msingi ni ya bure na ni lazima.
Kwa mujibu wa Mumina Bonaya kuwa kila mwanafunzi atapata shilingi 5,000, nao wanafunzi 120 wa vyuo vikuu wakipata shilingi 10,000 kila mmoja.
Pesa ya bursary ni 2.4 million na watoto wetu wa sekondari 250 each amepata 5000. Fanya hiyo hesabu. Na baada ya mwezi mmoja watoto wetu wa colleges na university bado hiyo 2.4 million, 120 wengine wanapata 10,000 each.
Huku pia akielezea sababu yake kutoa madawati kwa shule 10 jimboni.
Wewe mzazi ukituma mtoto shule naenda kukaa kwa mawe utafurahia? Si afadhali ninunue viti wakalie vizuri ndio masomo ingie kwa kichwa? By the time miaka 5 inaisha, hakuna mtoto mwenye ametoka hii county anaenda kukalia mawe.
Ni wakati wa hafla hiyo ambapo vitabu za gredi ya 7 na zile za sekondari zimetolewa pia.
Kwa hivyo saa hii huyu madam ako kuelekea kupeana vitabu 11,000 across the county na another 10,300 for secondary school, that is junior secondary school. Kwa hivyo tusifanye watoto wakae kama hawana capacity. Watoto wetu si wajinga, watoto wetu ni werevu. Hata huyo mwenye amepata D minus kuna ujuzi ile anaweza kuwa nayo. Tuko na technical colleges mahali watoto wanafunzwa mambo ya kufanya kazi ya mkono, kujenga nyumba, kutengeneza gari, kutengeneza hii stima, mambo ya plumber. Hiyo yote ni ujuzi unaweza peleka mtoto wako hata kama ako na grade ya chini kabisa aende asome. Na unaambiwa hapa vizuri, serikali inalipia hawa fees. Jameni, mimi nimewasaidia.
Ni uzinduzi ambao umeshabikiwa pakubwa na Ismail Garma, mwenyekiti wa muungano wa wazazi gatuzi la Isiolo.
Basari ni mambo muhimu sana. Mtu akipiga kura ile mwananchi, ile kitu anapenda sana ni kitu tamsaidia. Mambo ile inasaidia wananchi na inafika kila mahali ni basari. Basari mzazi akipata anafurahi. Na hii basari nataka kusema hivi, hii basari si ya watoto tajiri, si ya mtu anafanya mahali kubwa kubwa. Hii basari ni ya wale watoto ambaye wana deserve kupata. Mtoto ametoka kwa familia maskini, mtoto yatima, mtoto hana chochote, ndio na haki anafaa kupata hii basari. Lakini wanaona cheki inakuja shule kama waizi, na inakuja kwa mtu anajulikana. Mtoto mmoja tu anajulikana ameandikwa cheki. Mimi nikikuja kwa ofisi ya Basa nakuta cheki moja imekuja kiwizi na moja cheki imetoka ofisi ya affirmative. Wakati ile kama walikuwa wanapatiana na ukabila na kila kitu, lakini leo tumeletewa mbele yenu, munaona mkiwa mnatoa macho kabisa, tena ni mchana si usiku. Kuna vitabu hapa, hizi vitabu zingefaa kuja kitambo. Kama si Mumina aliongea kwa bunge, hizi vitabu hazingekuja. Hizi textbook mnaona hapo saizi, ni yeye alifanya akaongea, akahakikisha textbook zimekuja. Na mnajua Kenya, hii Kenya mahali tuko saizi, kama kiongozi aongei kwa bunge, kama aongei mtawachwa nje.
Isiolo iko na women rep pesa yake, iko na CDF, iko na county, iko na presidential bursary na iko na conservancies pesa zake, na tuko na watoto wanakaa nyumbani. Hasa wale ile jamii ama wale wanafunzi wameumia ni wanafunzi katika Bulapesa na Wabera. One of the majority iko na watoto wengi na hawana conservancy ni hizo ward mbili. Lakini wale wengine wako na ward mingi, wako na conservancies mengi. Unaweza kupata kwa mfano Burat iko na conservancy karibu mbili, iko na Nasulu na iko na Leparua ambayo inawekeza pesa. Ukienda Oldonyiro, Mheshimiwa Leon Matile atasema. Ukienda Garamara the same. And the number of student pale maybe ni wadogo, but still wanapata the same share katika ile pesa zingine ambayo inafanya watoto wengi. Saa hii ukienda St Paul, unajua ni vizuri kutumia mfano. Ukienda St Paul watoto wako kwa njia wote wamefukuzwa kwa sababu ya fee. Ni jambo ambalo ningependa maybe viongozi mwekanishe kichwa, ni vipi tutaweka pesa hizo zote katika basket moja na tuweze kuidisperse kama county, and then tutakuwa tumefikia kila mtu.
Mmepata pesa, mcheke na mtaendelea kusoma.
Thank you, thank you, thank you.